Napenda kushare mawazo yangu kuhusu hii miongo miwili tangu baba wa taifa aitwe na Bwana. Ni vema labda tukafahamu na vizazi vikafahamishwa kwamba haijawahi kutokea na kamwe, mimi si nabii, lakini kamwe haitakuja kutokea mtu wa aina ya Mwalimu Nyerere. Naomba nieleweke kwenye suala la ukombozi wa bara la Afrika. In fact, Mwalimu Nyerere ni shujaa nambari moja katika bara Afrika, si Mandela wala mtu mwingine yeyote. Mwalimu Nyerere hatujampa nafasi yake anayostahili. Kwa kweli Mwalimu ni shujaa nambari moja. Hajawahi kutokea Mwafrika ambaye alijitoa yeye mwenyewe lakini pia na taifa lake akapigania uhuru wa bara la Afrika na akazikomboa nchi nyingi kama alivyofanya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nadhani tunapoadhimisha hii miaka 20 tangu Mwalimu alivyolala, na nawaomba sana wanahistoria pamoja na wanahabari waweze kuiandika historia upya ili kwamba Mwalimu Nyerere apewe nafasi yake anayostahili. Lakini nilikuwa na pendekezo pia, ndugu zetu wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, wazee wangu wamefanya kazi kubwa sana. Lile jengo pale sio mchezo. Lakini kwa naomba sasa waangalie uwezekano wa kutengeneza sanamu kubwa, sanamu kubwa kuliko zote duniani. Juzi hapa India wameweza kutengeneza sanamu kubwa kuliko zote duniani kumuenzi Mheshimiwa Patel ambaye alikuwa kinara wa kupigania uhuru wa India. Walimheshimu kwa kutengeneza sanamu kubwa kuliko zote duniani. Sanamu ile ina mita karibu 182. Ni kubwa zaidi, ni refu kuliko hata ile sanamu ya Marekani, ile ya Liberty. Lakini pia ni kubwa kabisa kuliko ile ya Brazil, ile ya Christ the Redeemer. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba tushirikiane na taasisi ya Mwalimu Nyerere ili kwamba tuweze kutengeneza sanamu kubwa kuliko zote duniani. Sanamu hii itasaidia sana pia katika masuala ya utalii. Itakuwa ni tourist attraction. Watu watakuja kutoka mikoani, watakuja kutoka pande mbalimbali za dunia kuja kuiangalia ile sanamu pamoja na wengine. Watalii wetu ambao wanazungukia mbuga za wanyama watatafuta nafasi pia kwenda kuiangalia hii sanamu. Lakini si hivyo tu, itasimama kama ishara ya ukombozi na tunaweza tukaipa jina sanamu ya ukombozi. Kwa hiyo mataifa ya Afrika naye yatakuja katika taifa letu la Tanzania kuiangalia pia hiyo sanamu na kuwa inspired kuweza kupigana zaidi kwa uhuru mwingine ambao bado hatujaupata, uhuru wa kiuchumi. Mungu awabariki sana.